Unapunga upepo.
Eh, ndakuja mara.
Nataka mpunge jini na
Yeah. Queen. Ah, shikamoo kwanza mzee.
Rashidi?
Ah. Queen cheupe wewe. Ah. Macho yangu au
Eh, ndo mie.
Mbona huku tena mitaa hii?
Mi mbona hapa ndo napokaa na humu ndo hiyo nyumba ninokaa, huu ndo mtaa wetu. Nashangaa wewe leo kukuona unapita mitaa yetu, imekuwaje tena?
Yaani Mungu aache tu kuitwa Mungu yani. Yaani hii surprise ya leo siwezi kuisahau hii. Kwa mama yako humu au kivipi humu?
Yaani humu mi ndo namoishi na huu ndo mtaa wangu.
Unajua baada ya kukuona kufika pale tu moja kwa moja tu zimekuja akili za skuli yani. Nakumbuka siku zile Queen uliletwa pale unanuka mikojo. Babako alikufunga kamba na babako akaambia jamani, watu wote msiingie ndani ile paredi pale, akasema huyu leo ili akome mwanangu kwa hichi kikojozi anachokipiga kila siku, huyu apigwe kindumbwe ndumbwe tena pale mpaka wauza malaya ya vijiti ale kindumbwe ndumbwe kari watu wameanza kununua ice cream sijui mihogo badia kindumbwe ndumbwe wewe. Yaani siamini. Hebu niambie kwanza, umeolewa au?
Eh, mi nina mume, mbona nimeolewa?
Serious?
Eh.
Huyo mume yuko wapi?
Yupo. Yaani wewe Rashidi, tatizo lako mambo ya zamani unaleta mpaka sasa hivi kwenye maisha yako.
Mimi nitaacha wapi na ule ukuni ulikuwa unajitia wewe ukwini, ukija pale yani nguo umenyosha pasi sijui vishungi humu visketi vya mapliti, mara siku hiyo kuja na vidani vya mama yako, mama yako akakufuata skuli pale, wewe sio umechukua vidani vyangu, nitaka nenda holini. Umekaa pale watoto kakupaka chaki yani. Tuache nayo kwanza, umeolewa kweli wewe?
Nimeolewa ndio.
Ah, mume yuko wapi?
Huyo hapo shemeji yako.
Huyu? Ah, huyu si muuza tumbaku huyu? Umeona muuza tumbaku? Yaani hivi alivyotosha yani ikaonekana huyu muuza tumbaku, muuza kahawa ni. Wenyewe tunaita ugoro sehemu nyingine yani. Wewe ukwini wote ule yani mimi nilijua labda utaolewa na wale watoto kina Mina Ali, yule asijui Abdul Nasir nywele zake alikuwa anakuja pale zinafanya kama mawimbi hivi kama alipata ajali nywele zake. Ushamjua yule uliokuja kumkataa kwenye nini yule nyuma pale kwa muuza nini? Si vidole gani vile kama vifunza sijui tunaita vifunza he na pipi za donge zile. Nikajua utolewe na watu kama umekuja kuolewa na muuza tumbaku. Ukwini wote ule unakuja muuza tumbaku. Huyu si kama muuza wa kuku tu huyu. Nenda na brandi. Yaani ule ukuni ambao ulikuwa unaosha skuli tujue kwamba umeolewa na mtu mwenye maana. Ah!
Mwambie mtu aondoke.
Ah, hatari.
Haya Rashidi, tumeonana, naomba uende.
Ah, kweli mwisho wa maji tope yani. Yaani ule ukuni wote. Onekana huyo mume alokuwa yani mara mna kunguni mwenye.
Eh, hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tangu wewe ingia hapa mimi nakusikiliza tu. Tangu ingia mimi nakusikiliza tu. Huyu ni mke wangu. Kashfa ulivyozitoa na halafu nita mimi muuza tumbaku, wewe nakuzia hapo tumbaku. Au baba yako ashakukwambia kama nisha kununua tumbaku kwa yule?
Kwanza sijajua kama yeye ndo mumewe, lakini muonekano watu kama nyinyi jinsi ulivyovaa.
Eh.
Yaani kama hujamuuza tumbaku, basi we ni mganga tu.
Eh.
Wale wanaopita sio jitaramba wanaotoa vitu kwenye majumba ile sehemu za watu nini, barazani, vitu vilivyoshindikana.
Kwa hiyo kuna mwezi mshentwani tukane.
Rashidi, Rashidi, nenda.
Uhalisia. Eh bwana, nenda nakwambia watu umeona muuza tumbaku.
Usinichekee mie. Halafu mimi nakuona tu. Mtu yuaje hapa jichekesha chekesha ndo nini maana yake? Au ndo kunaona bora uje unionyeshe mumpanga ule na hakika mumpanga ule. Uje unionyeshe kama yule alikuwa mtu wa zamani.
Sasa mume wangu umemuona, sio tuko sote tuko hapa, yule mtu kapita tu pale.
Kwani kuta mimi naitwa muuza tumbaku, sijui nauza kahawa, sijui naitwa mganga, ni walizika tu ajichekesha chekesha ofisadi hapo. Ingia ndani kakunja vitu. Ingia ndani kakunja vitu hivyo.
Kwa hiyo unataka niondoke kwetu kwa sababu ya mtu tu aliyopita tunajuana za Ah, mume wangu.
Ngoja. Ingia ndani kakunja vitu hivyo. Mbili. Ingia ndani kakunja vitu hivyo.
Sasa mume wangu, sasa kwani mimi yule mtu sijamwambia yani.